Akifungua mkutano wa baraza la watendaji hao kwa wajumbe kutoka Pemba na Unguja, amesema amani ya nchi ndiyo itakayopelekea kuleta maendeleo, hivyo ni vyema kuitunza na kutokubali kuyumbishwa na watu wachache ambao hawaitakii mema nchi.
Lengo la kamati si kutimia kwa maandishi ndani ya makaratasi, si kutimia kwa idadi ya watu tukawa tuko pamoja hivi, lakini kitu kikubwa na muhimili wetu ambao utatunyanyua sisi ni umoja wetu na uzalendo wetu wa nchi yetu. Kuna msemo mara nyingi nakuwa napenda kuambia vijana kwamba hakuna anayeweza kuja kutujengea nchi kama sisi wenyewe wananchi. Kwa hiyo sisi vijana tumekuta amani ya nchi ipo, kwa hiyo tuna haki ya kuilinda, kuiengaenga, yani kuipembejea amani isiweze kutoweka.
Katibu mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar, Salum Issa Amer, amesema mkutano huo umeenda sambamba na sheria za Baraza la Vijana kupitia sheria za Baraza la Watendaji.
Baraza la Vijana kama lilivyo liko sheria zote 388 za nchi hii. Kwa hiyo kwa upande wa Pemba yuko mratibu Asha pale, tukasema na yeye aje kutupa hali halisi Baraza la Vijana Pemba sasa likoje, ili wajumbe hawa waweze kuiona. Baraza la Vijana halikuwa kimya, tumefanya vitu vingi, tukasema wenzetu hapa tumefanya nao kazi kila siku, basi tuwaambie nini tumefanya na yepi ambayo ziko kazi za mkononi sasa, ili tuweze kushirikiana kwa pamoja sasa tuweze kumove.
Nikiripoti ni Rukaiya Haji wa ZBC.